Ufahamu ustaarabu wa Waturuki katika ulipaji nauli katika uchukuzi wa umma. Kama tulivyozoea katika uchukuzi wa umma, na sio tu kuzoea bali ndivyo ilivyo, bila shaka tunatambua ya kwamba tunatakiwa kulipa nauli kwa kununua tiketi au aina nyingine mbadala. Baadhi yetu hatuna utaratibu wa kuheshimu mfumo huo. Huwa tukijaribu kukwepa kulipa nauli na kusafiri bure bila ya kujali nauli tunayokwepa kulipa itaathiri kipato japo kidogo katika fuko la taifa. Tanzania tunasema ni shamba la bibi, huku wenzetu nchini Burundi wakisema ni vya leta, ikiwa na maana ni mali ya taifa, kana kwamba taifa haliwahusu. Hapo ndipo utashangaa ulinzi utawekwa katika vituo vya usafiri wa umma. Utadhani wasafiri sio binadamu wenye akili timamu. Foleni hakuna anayeheshimu kama itakuwepo. Tumetembelea mkoa wa Eskişehir, mkoa ambao unapatikana kaskazini magharibi mwa Uturuki. Tulipowasili mkoani humo, tulishtushwa kuona baadhi ya vituo vya tramway ambavyo havikuwa na walinzi, bali abiria wenye ustaarabu ambao kwetu ulitushangaza. Kulipa nauli wakati mlinzi hayupo. Da, sidhani kama kuna mtu angetoa nauli. Hebu tujaribu kupiga picha vituo vya mwendokasi mjini Dar es Salaam bila ya walinzi. Tungeruka uzio na wengine kuangukiana. Mwendokasi ingeshindwa kupiga stata kwa kujaa. Wakazi wa mkoa wa Eskişehir wanaonyesha ustaarabu wao, wanalipa nauli bila shinikizo la aina yoyote ile. Sio vituo vyote havikuwa na walinzi. Walinzi walikuwepo kwa ajili ya kuelekeza abiria tramway inapokwenda. Wageni hawakupata shida, aidha wageni hawapati shida yoyote. Tulipowauliza baadhi yao kuhusu mwenendo wao, walitujibu wakitabasamu kwamba mali ya umma ndiyo mali yetu, kwa nini tujidhulumu na sisi ndiyo umma. Tulielewa uzalendo uliopo haikuwa uzalendo wa kawaida. Kweli maendeleo si serikali, bali raia wazalendo wenye kujitambua. Nimeshindwa kabisa kupiga picha nyumbani, vituo vya usafiri wa umma bila ya walinzi. Kweli picha inayonijia ni ya kusikitisha. Toa maoni yako na usisahau kusubscribe kama mchango wako.